Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kutoa maoni, kusubscribe na kukomenti kwa kile ambacho umekiona hapa hewani. Mimi ni Edward Msumari ambaye nakuletea taarifa hii. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Mwashabani Mrope ametoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, huku akieleza kuwa kwa mwaka 2024 hakuna vijiji ndani ya halmashauri hiyo. Mwashabani Mrope ameyasema hayo wakati wa kutoa maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa wadau, hasa vyama vya siasa, zoezi lililofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri hiyo. Awali akizungumza, afisa uchaguzi wa Korogwe mjini ndugu Musa Doti ameelezea lengo la kikao hicho.
Lengo na madhumuni ni kujenga uelewa wa pamoja, tujue kwamba mwaka huu 2024 kuna uchaguzi, lakini katika uchaguzi huo kuna matukio ambayo yanatukia kutokana na ratiba iliyotolewa. Kwa hiyo ni vema wadau wote wakajua hayo matukio yanatokea lini na uchaguzi wenyewe unafanyika lini. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni hilo.
Uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2024, na uandikishaji huu utafanyika kwa muda wa siku 10 katika majengo ya umma na sehemu ambazo hakuna majengo ya umma yaliyotambulika. Uandikishaji utafanyika katika sehemu za wazi ambazo zitatambuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi na kukubaliana na viongozi wa vyama vya siasa. Lakini kwa halmashauri ya mji Korogwe, sehemu kubwa uandikishaji wa wapiga kura utafanyika katika majengo ya umma isipokuwa sehemu chache. Sifa za mpiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya mwaka 2024, sifa ya kwanza itakuwa ni mpiga kura anatakiwa awe na umri wa miaka 18 au zaidi, mkazi wa eneo na mtaa ambao atapigia kura, mwenye akili timamu na anatambulika katika mtaa husika. Halmashauri inaomba waliohudhuria kikao hiki kutusaidia sana sana kufikisha haya kwa watu wote watakaotakiwa kushiriki katika uchaguzi huu. Lakini pia tunawaomba radhi na tunawapa rai tujitahidi kuhakikisha tunapata viongozi wazuri, kwa sababu viongozi tunaoenda kuwachagua ndio viongozi tutakuwa nao katika miaka 5 ijayo.
Pamoja na kueleza mgawanyo wa maeneo ya kujiandikishia, lakini pia Bi Mwashabani Mrope ametoa wito kwa vyama vya siasa kuondoa hofu, kwani uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Wa vyama vya siasa tumetoa wito na tumewaeleza kwamba tunaenda kushiriki uchaguzi huu tukiwa tunawaahidi uchaguzi utakuwa huru na wa haki, vyama vyote viko sawa kabla na baada ya uchaguzi katika halmashauri ya mji Korogwe, lakini Tanzania kwa ujumla. Pia napenda kuchukua wasaa huu kuwatoa hofu viongozi wote wa vyama vya siasa na wananchi wa halmashauri ya mji Korogwe kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na kila kitu. Lakini pia tunaenda kutekeleza uchaguzi huu tukiwa tunatekeleza 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wao, viongozi wa vyama vya siasa wamepata nafasi ya kuchangia na haya ndiyo maoni yao.
Swali langu naomba kuuliza, kwa mfano raia wa Tanzania mkazi labda wa Kambi ya Maziwa, mtaa wa Kambi ya Maziwa au mtaa wa Panduli, siku ya kujiandikisha anaamua yeye na familia yake yote waje wajiandikishe mtaa wa Manzese, alafu kupiga kura wao wapigie Manzese. Nilitaka kujua, je, hiyo inafaa? Hiyo ni moja. Ya pili,
Nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuwadhibiti watu hao, ili waangalie usalama wa raia na mali zao, ili haki itendeke kwa namna ya haki.
Zoezi la kujiandikisha kwa wapiga kura linatarajia kuanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, ambapo mitaa 29 ya halmashauri ya mji wa Korogwe itafanya uchaguzi wa viongozi wa mitaa ikiwemo wenye viti pamoja na wajumbe. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe, mimi ni Edward Msumari wa Amashi TV.